Yesu asifiwe kanisa. Sababu ya kukushukuru mama, Mungu akubariki sana. Yaani Mungu azidi kukutunza, azidi kuachilia mafuta zaidi ya hayo yaliyopo. Pamoja na gurupu lake lote, na kila sababu ya kumshukuru Mungu, na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Shilo ya mwaka jana nilimuona Mungu akitenda. Nilikuwa ninaumwa ugonjwa ambao ulikuwa yani umeshindikana kupona. Nilimuona Mungu akinitendea matendo makuu kupitia askofu wangu Rose Mgeta. Mungu akutunze zaidi. Nilikuwa na pumu ambayo imekuwa ikinisumbua muda mrefu sana, yani toka utotoni imekuwa ikinisumbua. Lakini Shilo ya mwaka jana nilimuona Mungu akinitetea kupitia askofu wangu Rose, ile hali ikawa imetoweka hadi leo hii. Nilipitia changamoto sana, yani roho ya mauti ilikuwa ikifuatilia sana familia yangu. Lakini pia namshukuru Mungu kwa kuniokoa katika familia yangu. Ameniokoa ni mimi ambayo ndo nimekuwa lango kupitia mimi, amekuwa akinitumia sana katika kuombea hata ndugu zangu, familia yangu. Yani namtukuza Mungu kwa uaminifu wake mkuu sana ambao ameuonyesha. Maana roho ya mauti ilikuwa ikifuatilia sana familia yangu, ni sengeni nguvu za giza. Kuna ndugu yangu alitaka kunitoa kafara. Yani nimekuwa na vita vya hapa na pale, lakini Mungu atukuzwe. Baada ya hayo yote kuendelea na maombi, yeye akawa amefariki. Yani aliyekuwa anafuatiliwa mama na mimi. Sasa baada ya kusimama mimi kwa uaminifu, mama akaanza kufuatiliwa. Baada ya hayo alivyoona kashindwa, ikabidi aanze kuongea liliokuwa amesababisha kufanya hivi, mara alitoa sijui alichinja mbuzi nini, mambo mengi tu. Nimekuwa nikimshirikisha mchungaji Nicolaus baadhi ya mambo, na Mungu awabariki wachungaji, mmekuwa mkiniombea wote. Na jambo lingine, namshukuru Mungu kwa mfungo wa siku 21 huu ambao askofu aliutangaza. Nimemuona Mungu pia akinitumia kama chombo chake. Mungu akubariki sana askofu. Toka ile wiki ya kwanza tulioanza kufunga nilipata vita vya hapa na pale. Wiki ile ya kwanza niliibiwa nikitoka kazini nikija kwenye ibada za katikati nikaa nimeibiwa, lakini Mungu alizidi kunitia moyo, usiogope, songa mbele. Kwa kweli nilikuja sina hata nauli. Namshukuru Mungu, baadhi ya watumishi walinisaidia hata nauli ile siku ya Jumatano ibada za katikati. Mungu awabariki sana mlipotoa. Nimemwona Mungu tulivyomaliza yale maombi ya siku 21, Mungu aliendelea kuongea nami, endelea kufunga mpaka siku 40. Na kweli namshukuru Mungu amekuwa akinitumia nikiomba kwa ajili ya kanisa, yani kila alichokuwa akiniongoza ombea, kwa kweli namshukuru Mungu nilikuwa naombea. Najua sikuwa mimi, ni sababu ya askofu Mungu alichompa mafunuo yake, na ndio maana ikawa hivyo. Sasa cha ajabu, wiki ya mwisho hiyo ambayo ndio leo haya maombi ya siku 7, nikasikia tena wiki hiyo iliyopita tena askofu anatangaza tena tuingie siku 7 za nini, za maombi. Nikamtukuza Mungu pia, nikaona hili ni haya ni maombi ya siku 40 ya kanisa. Yaani hili ni kanisa, siku haya ni mimi nimefikisha 40, bali ni kanisa, maana tumeanza na siku 4, tukaja siku 7, 21, ndo na hizi tena siku 7. Na mimi nikaa nimeendelea, nikajua tu ni Mungu ana makusudi, ni hili kanisa Mungu kanitumia, lakini ni kupitia mafunuo ya askofu, hata hizo chache nimeendeleza nazo, lakini tumemaliza wote pamoja. Nimemtukuza Mungu. Haya ni maombi ya kanisa wote. Pia kingine nilikuwa naomba askofu anapopata mafunuo, hebu tujitahidi. Mungu anasema atakayekubali na kutii atakula mema ya nchi. Hebu tujitahidi tuwe tunatii tunavyopata mafunuo kupitia askofu wetu, tuwe tunatii, tunayafanyia kazi, tutamuona Mungu. Ni kweli malango tumeambiwa malango yetu yatakuwa wazi. Pasipo utii, pasipo kuisikiliza sauti ya Mungu ambayo Mungu anapitisha kwa askofu, yani tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu. Haleluya. Tujitahidi wapendwa, nyakati za mwisho tumshike Mungu. Usipomshika Mungu unategemea nini? Au na Mungu mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Tumshike Mungu vijana, tumtumikie Mungu.